Louange et action de grâce soient rendues au Seigneur. Heureux celui qui a cette certitude dans son cœur.
Shangwe na shukrani tu kwa Bwana. Heri mtu ambaye iko na uhakika huu katika moyo wake.
J'ai récemment dit à un jeune homme qui était très critique,
Niliambia kijana mmoja ambaye aliyekuwa mpinzani sana,
je sais que je prendrai
nikasema, sikia, ninajua ya kwamba nitakuwa na sehemu katika unyakuo.
l'enlèvement. Et il m'a répondu,
Naye akanijibu, ndiyo.
Frère Branham a dit,
Ndugu Branham alisema,
j'espère par l'enlèvement.
ninatumainia ya kwamba nitakuwa na sehemu katika unyakuo.
Es-tu
Na sasa wewe ni nani ili useme ya kwamba ninajua
pour dire maintenant simplement je sais que je serai présent?
kama nitakuwa pale?
Et comme il était critique,
Na kwa sababu alikuwa mpinzani,
il a bien sûr essayé d'une certaine manière de mal interpréter la chose
alijaribu kwa namna fulani ili aweze kutafsiri vibaya mambo hayo
et de mal comprendre, mais ensuite
na kuelewa vibaya, lakini baadaye niliweza kumwambia kuhusu mazoezi yangu ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1981,
pu lui dire mon expérience du 1er janvier 1981. Et cela me restera jusqu'au dernier jour.
na hiyo itabaki ndani mwangu mpaka siku ya mwisho ya maisha yangu,
Cela me restera jusqu'à l'heure où nous vivrons
na hayo itabaki ndani mwangu mpaka saa ambayo tutakayoishi sisi sote pamoja kubadilishwa na unyakuo.
l'enlèvement et l'enlèvement. Là, avec la Bible ouverte, devant moi et devant le Dieu
Hapa nikiwa na Biblia ikiwa wazi mbele yangu na mbele ya Mungu aliye hai
qui jugera un jour les vivants et les morts,
atakaye hukumu siku moja walio hai na waliokufa,
devant lequel tous devront apparaître,
ambaye watu wote watasimama mbele yake. Naweza kusema
que j'ai vu la troupe de blanc
ya kwamba niliona kundi lililokuwa likivaa mavazi meupe
et que j'ai été emporté avec elle.
na kisha nikachukuliwa pamoja na kundi hilo, na sisi sote tulikuwa vijana.
Et nous étions tous jeunes. Je peux donner tous les détails comme je l'ai déjà fait souvent.
Naweza kuwapatia maelezo yote kama vile nimekwisha kuifanya mara nyingi.
Et la personne à côté de moi
Na mtu aliyekuwa karibu nami
n'était pas plus loin
hakukuwa tena mbali
que ma main ne l'est maintenant.
kama mkono wangu ulivyo sasa,
J'ai pu voir aussi loin qu'on ne peut-être peut-être pas voir sur terre.
na niweza kutazama mbali kuliko hauwezi kutazama hapa duniani.
Tous étaient jeunes, tous visages
Na wote walikuwa vijana, wote walikuwa na nyuso zilizokuwa zimebadilishwa, wote walikuwa wamevaa mavazi meupe,
tous étaient vêtus de blanc. Mais tous avaient leur couleur de cheveux d'origine
lakini wote rangi ya nywele zao ilikuwa ni rangi halisi ya nywele zao.
qui mettait un peu de nuance.
Na hiyo ndiyo kitu moja ambacho kilichokuwa kama vile tofauti katika mambo hayo yote.
Le fait que j'ai été
Kuona jinsi
intégré dans cette foule,
nilikuwa nimeingizwa katika kitendo hicho, katika kundi hilo,
je dis j'étais
nasema kweli nilikuwa kwa nafasi ya kwanza,
au premier rang. Non pas parce que je prêche ici la parole le message, mais c'est la vérité absolue.
na si kwa sababu nahubiri neno hapa na kwamba nachukua ujumbe wa Mungu, lakini hii ni kweli halisi na safi.
Dieu est fidèle.
Mungu ni mwaminifu.
En tant qu'être humain, nous sommes tantôt tantôt
Sisi kama vile wanadamu, wakati moja tunakuwa waaminifu, wakati ingine tunakuwa wasio waaminifu, wakati tunakubali, wakati tunapinga.
quoi encore?
Na kitu gani tena?
Pour Dieu, la chose a été décidée avant la fondation du monde.
Lakini kwa Mungu mambo hayo yamekwisha kuamuriwa mbele kwa kuwekwa kwa misingi ya dunia.
Et il dit, mon Dieu
Na anasema mpango wangu utatimilika,
accomplira. Ce que j'ordonne
yale ninayo amuru itatimilika.
s'accomplira. Et ainsi nous pouvons nous réjouir et amarrer l'ancre.
Na hivyo sasa tunaweza furahi na kuingiza kinanga cha nafsi yetu katika mambo hayo.
Chers amis, ceci doit nous
Warafiki wapendwa, hii inapaswa kuwa kitu cha kutuanzisha katika weekend hii, ili tuwekwe nguvu
introduction du week-end. Nous soyons affermis, que nous ne nous contentons pas de la parole du Seigneur, comptions
na tusiweze kujifurahisha tu kusikia neno la Mungu, lakini tuweze kutumainia ya kwamba Mungu analishuhudia na ligeuke kuwa uhakika,
qu'elle devienne réalité, que nous puissions emporter chez nous les bénédictions
na tuweze kuchukua Kwenda kwetu twende na baraka zilizoahidiwa.
C'est la raison pour laquelle nous nous réunissons.
Ni hiyo ndiyo sababu ambayo inayotuma tunakusanyika.
Je voudrais lire
Ningetaka nisome
avant la prière 130,
mbele ya maombi Zaburi 113.
Psaume 130, verset 1.
Zaburi 113 mstari wa kwanza.
Crie vers toi, Seigneur.
Toka vilindini nimekulilia, e Bwana.
Verset 2.
Mstari wa pili. Bwana, sikia sauti yangu, masikio yako yasikilize sauti ya kusihi kwangu.
Que tes oreilles soient attentives ma forte supplication. Verset 3.
Mstari wa tatu.
Si toi, Seigneur, tu retiens les péchés,
Kama wewe Bwana ukihesabu maovu, e Bwana, nani atakayesimama?
Seigneur, subsister. Verset 4.
Mstari wa 4.
Auprès de toi est le pardon afin qu'on craigne.
Lakini usamehe ni pamoja nawe ili uogopewe.
J'espère au Seigneur.
Mstari wa 5. Ninangojea Bwana, nafsi yangu inangoja na ninatarajia neno lako.
Mon âme et j'attends matin. Verset 6, mon attend le Tout-Puissant.
Natarajia neno lake. Mstari wa 6. Nafsi yangu inangoja Bwana kuliko walinzi wanaongoja asubuhi.
D'ardeur que les sentinelles. Verset 7.
Ndiyo, walinzi wanaongoja asubuhi.
Plus désireux du matin, Israël,
Mstari wa 7. E Israeli,
dans le Seigneur, car la grâce
utarajie Bwana, maana pamoja na Bwana ni rehema, na pamoja naye ukombozi mwingi,
du Seigneur et la délivrance auprès de lui sont, et il rachètera Israël
naye atakomboa Israeli na maovu yake yote,
de tous ses péchés.
na makosa maovu yake yote.
Levons-nous et prions.
Tusimame na tuombe.
Levons-nous et prions. Prions ensemble.
Tusimame na tuombe, tuombe pamoja. Baba ile mbinguni, tunakushukuru kwa moyo wote kwa ajili ya heri kubwa ambayo tunayo ya kuweza kuja mbele ya kiti chako cha neema.
Tout cœur pour le grand privilège que nous avons de devant ton trône de Nous te remercions, Seigneur, fidèle, d'être entré dans le sanctuaire céleste
Tunakushukuru Bwana mwaminifu, kwa maana uliingia katika mahali patakatifu ukiwa na damu yako takatifu,
et que ton sang parle pour nous.
na damu yako inazungumza kwa ajili yetu.
Seigneur, prends en charge cette assemblée.
Bwana, shughulikia kusanyiko hili, makusanyiko haya, uwe kwa upande wetu, ujifunue kwetu kupitia neno lako na Roho wako.
Sois à nos côtés. Révèle-toi, nous, parole et par son esprit. Enlève toute autre pensée.
Toa mawazo yetu ingine yote, toa yote inayotusumbua, inayotuzuiza na ambayo inayoweza kuwa kizuizo kwako.
Enlève tout ce qui nous dérange ou nous empêche de se faire Enlève tout ce qui voudrait nous retenir.
Toa yote inayoweza kutuzuiza.
Seigneur, rends-nous vite.
Bwana, tutembelee wewe, usimame kutoka juu
Toi qui te lèves d'en haut, que tu puisses nous rencontrer d'une manière toute nouvelle et glorieuse.
na ukutanane na sisi kwa namna iliyo mpya na ya utukufu.
Donne-nous la grâce de laisser de côté le quotidien,
Tupatie neema ya kuacha pembeni mambo ya kawaida na manunguniko yote na mateso yote, na tuweze kuingia mbele ya uso wako.
d'entrer en présence. Seigneur bien-aimé,
Bwana mpendwa,
que ta grâce éclate dans chaque
hata neema yako iingie katika kila moyo
cœur. La reconnaissance éclate dans chaque cœur.
na shukurani iweze kuwaka katika kila moyo kwa ajili ya heshima na utukufu wa jina lako.
Nous te remercions pour ta parole, pour ton sang, pour ton esprit.
Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya damu yako, kwa ajili ya Roho wako.
Sauveur bien-aimé,
Mwokozi mpendwa,
prends-moi, prends-nous tous,
nishike, tushike sote,
aie ton chemin,
uwe na njia yako ndani ya maisha yetu, katikati yetu.
nos vies, au milieu de nous. Seigneur bien-aimé, nous t'attendons dans cette génération.
Bwana mpendwa, tuna kungoja katika kizazi hiki.
Tu viens bientôt.
Unakuja haupesi, unakuja upesi.
Ô époux de notre âme,
Oh Bwana harusi wa nafsi zetu, tufanye neema,
fais-nous grâce. Orne ton épouse.
vika bibi harusi wako, ujifunue kwake, umupatie siri zako.
Révèle-toi à elle. Confie-lui tes Ce soir, nous te demandons ta présence
Jioni hii tunakuomba uwepo wako
spéciale.
kwa namna ya kipekee.
Donne-nous la
Tupatie imani na uaminifu ndani yako na ndani ya neno lako.
Toi et en ta parole. Seigneur bien-aimé,
Bwana mpendwa,
bénis tous les frères
bariki wandugu wote na wadada wote
qui sont venus et aussi tous ceux qui ne peuvent pas être ici.
waliokuja na pia wote ambao hauwezi kuwa hapa iwe sababu yoyote.
Seigneur bien-aimé, accorde-nous encore une visite de grâce
Bwana mpendwa, tupatie tena kutembelewa kwa kiungu, kwa namna ya kiungu,
avec tout
kwa neema ambayo isiyoweza kulinganishwa na uamsho zote ambazo zilizofanyika nyuma yetu. Bwana,
une visitation de dans
kutembelewa kwa neema ya kiungu kama vile katika kanisa la kwanza katika wakati wa Kristo kwa siku za wamitume.
l'église primitive,
Fanya tuweze kurudi
dans le premier amour, Seigneur,
katika upendo wa kwanza. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya hiyo.
tu restaureras tout
Utarudisha yote na utatoa kazi yako kuwa ya utukufu, utaonyesha kazi yako kuwa ya utukufu kwako wewe, mwana kondoo ambaye mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu uliyejiacha kuchinjwa na uliyevuja damu kwa ajili yetu hapo msalabani.
glorieusement. Saigné pour nous
Kwako utukufu, heshima, wewe peke yake ndiyo uliokuwa unastahili kushika kitabu na kuvunja mihuri.
Tu es le lion de la
Wewe ni simba wa kabila la Yuda.
Alléluia.
Haleluya!
Tu as vaincu.
Ulishinda.
Nous te remercions.
Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo.
Ta victoire est aussi là.
Ushindi wako pia ni ushindi wetu, Bwana mwaminifu.
Nous avons de plus en plus besoin de toi.
Tunahitaji wewe zaidi na zaidi.
Sois avec nous et bénis-nous
Uwe pamoja nasi na utubariki katika wingi wa neema yako, katika jina la Yesu.
de ta grâce. Au nom de Jésus. Amen.
Amina.
Si l'on peut prendre l'occasion
Kama tunaweza kupata bahati kama vile inayopewa leo
de voir notre cher frère aîné et si l'on le parcours spirituel
ya kuona ndugu yangu mzaliwa wa kwanza, na kama unaweza kukamata hii safari ya miaka 40 au 50 iliyopita,
on peut voir que le temps
tunaweza ona ya kwamba
a avancé.
wakati imesonga.
Sans aucun doute, il y a eu de tout temps
Bila mashaka. Kulikuwa katika kila wakati wote watu wa Mungu waliobarikiwa,
des réunions bénies,
makusanyiko iliyobarikiwa, mauamsho.
des réveils. Dieu a fait beaucoup de choses,
Mungu alifanya mambo mengi katika wakati uliopita,
mais nous vivons sans aucun doute
lakini tunaishi bila mashaka
à la fin des temps,
kwa mwisho wa wakati,
dans un âge,
katika kizazi cha unabii,
dans une époque où la
katika wakati ambao unabii wa Biblia unatimilika,
accomplie, dans une époque où la parole
katika wakati ambao neno la unabii
être placée
lingepaswa kuwekwa juu ya kinara cha taa
pour séparer tous les esprits.
ili itenganishe kila roho zote, kwa maana tunapaswa kuikiri wazi wazi katika kila uamsho mambo mengi yaliweza kujiingiza,
À travers chaque réveil se sont glissés, ont été maintenus
ikawekwa, ikaingizwa, ambayo isiyokuwa katika wazo ya kiungu ya kwanza.
à la pensée Et en ces jours, Dieu veut nettoyer l'air
Na katika siku hii au katika siku hizi Mungu anataka kwanza aweze kutengeneza uwanja wake, aweze kutoa chachu ya mwisho,
de toutes les traditions
fungu iliyokuwa imejaa
devenir une pâte molle
chachu ya madesturi za kiungu, za kiwatu, za watu na madesturi fulani, na ili tuweze kugeuka kuwa
ni l'enthousiasme
na tusiweze kuwa katika hali tu ya furaha ya shangwe tu, lakini neno la Mungu liweze kuwa na nafasi ya kwanza na Bwana aweze kusifiwa katika kanisa lake.
Hier encore, vers minuit, une
Jana tena karibu saa 6 za usiku, kuna dada aliyeniita na kuniuliza kama
tendance à mettre trop En avant frère,
Kama hatukwake na wazo ya kuweza kuweka ndugu Branham kwa nafasi ya kwanza.
Cela en a parfois l'air, mais
Hiyo inaweza kuwa inaonekana hivyo, lakini kwa moyo ulio wazi tuliweza kupatia Bwana wetu nafasi ambayo inamstahili, ni kusema nafasi ya kwanza.
avec un donné à notre Seigneur qui lui revient, la première, il est le premier
Yeye ni wa kwanza na ni wa mwisho.
le dernier. Mais nous confessons ce que la parole de Dieu nous dit.
Lakini tunakiri yale ambayo neno la Mungu linasema.
Voilà.
Yeye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na hizo nyota saba zilikuwa malaika saba wa kanisa saba.
Anges églises. C'est ce qui est écrit dans l'Apocalypse au premier chapitre, deux derniers versets.
Ni hiyo ndio inaandikwa katika Ufunuo sura 1 katika shairi mbili za mwisho.
Que nous n'abordions pas toutes ces choses, nous voulons
Kwa hiyo tusiweze kuzungumza kuhusu mambo hayo, lakini tunataka tuweze kuyazungumza na tuweze kuambia wale wako na mashaka kuweza kujiuliza na wanaojiuliza sasa tofauti kwa wapi?
le dire. Du mal à comprendre la différence. Ici, on chante dans le même livre, on lit dans la même Bible, on chante les mêmes,
Hapa wanaimba katika kitabu kimoja cha nyimbo, wanasoma katika Biblia moja, wanaimba nyimbo moja, na hiyo inaonekana kama vile kitu kimoja.
la même chose.
Wapenzi,
Cela peut donner cette impression
hiyo inaweza kuwa ya kuonekana kwa namna hiyo kwa nje, lakini
mais intérieurement, nous pouvons percevoir la différence.
kwa ndani tunaweza kuona tofauti.
Nous savons ce que Dieu,
Tunajua yale ambayo Mungu aliyofanya,
et cela nous humilie sous la main puissante de Dieu.
na hiyo inatunyenyekeza chini ya mkono wa uwezo wa Mungu.
Nous savons que, surtout depuis le début du siècle,
Tunajua ya kwamba sana sana katika mwanzo wa karni mawamsho, mavikundi za kiroho na mambo fulani yaliweza kuanza,
des mouvements spirituels et mouvements ont vu le jour. Mais comme nous l'avons déjà mentionné,
lakini kama vile tumekwisha kuyatamka,
tous pris suffisamment des anciennes doctrines traditions pour revenir à une Babylone,
wote waliweza kukamata mafundisho za zamani na madesturi ili waweze kurudi katika Babeli
finir
na kuishia huko na kuishia huko.
et y finir. Mais maintenant, le Seigneur appelle son peuple.
Lakini Bwana anaita taifa lake kutoka.
Vous, mon peuple,
Ninyi taifa langu, tokeni katikati yao,
sortez du milieu d'eux, séparez-vous, ne à rien d'impur,
mtengane, msiguse kitu kilicho kichafu,
et vous serez mes fils et mes filles,
nanyi mtakuwa wavulana wangu na wasichana wangu,
et alors je serai votre Père.
na hapo sasa nami nitakuwa baba yenu.
C'est la promesse directe, bien qu'elle se trouve déjà dans 2 Corinthiens et ensuite de nouveau dans la
Hiyo ni ahadi ya hapo hapo, hata kama iko hapo katika Wakorintho wa pili na kisha katika Ufunuo, inatimilika katika wakati huu kwa namna iliyo ya kipekee.
Elle s'applique néanmoins à cette époque, de manière particulière. Dans 2 Corinthiens au chapitre
Ndani ya Wakorintho wa pili sura 6
on peut lire à partir du verset 17.
unaweza kusoma kwanza kwa mstari wa 17.
C'est pourquoi sortez du milieu
Kwa sababu hii tokeni katikati yao,
et séparez-vous, ordonne le Seigneur, et ne touchez à rien d'impur, et je vous recevrai.
mukatengwe nao, Bwana anasema, wala musiguse kitu kichafu, nami nitawapokea.
Verset 18, je serai pour vous un père, et vous serez pour moi des fils et des filles, dit le Seigneur,
Mstari wa 18, nitakuwa baba kwenu, nanyi mutakuwa kwangu wana na binti, Bwana Mungu anasema.
le Tout-Puissant. Et bien sûr, la parole d'Apocalypse 18, verset 4,
Na kisha neno la Ufunuo sura 18 mstari wa 4, kuna neno la kuitwa kutoka.
l'appel à sortir. Peut-être que nous venons de... Peut-être que nous pouvons aussi lire Apocalypse 18, verset 4.
Akose pia tunaweza kusoma hiyo pia, Ufunuo 18 kwanza kwa mstari wa 4.
Alors, j'ai entendu une autre voix crier,
Nikasikia sauti nyingine toka mbinguni ikisema, tokeni kwake watu wangu,
sortez du milieu d'elle, ô mon peuple, afin que vous n'ayez point de part à ses péchés et que vous ne soyez point atteints.
musishirikiane na dhambi zake, wala musipokee mapigo yake.
Plaie. Verset 5, car leurs péchés se sont accumulés
Mstari wa 5, kwa sababu dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
et Dieu s'est souvenu de leur iniquité.
Nous ne voulons pas non plus nous étendre sur ce qui dit ici.
Hatutaki kuweza kuingia katika marefu ya mambo hayo.
Il est question de la grande ville de Babylone, de l'endroit d'où la domination est exercée sous les rois de la terre.
Hapa inasemeka kuhusu muji mkubwa wa Babiloni, mahali ambapo utawala inawekwa juu ya falme zote za dunia.
Et dire, nous ne faisons pas du tout partie de cette grande
Na watu wanaweza kusema, oh, sisi hatuko sehemu ya hiyo
communauté religieuse mondiale.
shirika kubwa hiyo ya iliyo kubwa ya ulimwengu mzima.
Tous les chemins y conduisent,
Lakini tumekwisha kusikia ya kwamba njia zote zinaongoza huko, hata kama inaweza kufanyika kwa namna ya shauri kubwa ya ulimwengu mzima ya makanisa.
même si c'est par le Conseil mondial des églises. Et c'est pourquoi le proverbe dit beaucoup de choses, beaucoup de chemins mènent à Rome.
Na ndiyo maana kuna mezani inayosema kwamba njia zote zinaongoza mpaka Roma, na hiyo ni kweli.
Et c'est bien réel, mais j'ai encore quelque chose cela.
Lakini kuna kitu moja cha kuweza kuongeza juu ya mezali hiyo.
Il n'y a qu'un seul chemin pire.
Lakini pia kuna njia moja inayotoka huko, na njia hiyo ndio panapaswa kutafuta, na mtu asiyeweza kupata njia hiyo anabaki ndani.
Et c'est le chemin que nous devons trouver. Celui qui ce chemin reste à l'intérieur. Et nous voyons que tout va à l'abattoir, sans savoir de quoi il s'agit réellement.
Na tunaona ya kwamba mambo yote inaenda kama vile kondoo zinaenda kwenye machinjoni, na bila hata kujua ni kitu gani kinachohusika kweli kweli.
Continuons aujourd'hui dans le premier chapitre de l'Épître aux Colossiens,
Tuangalie pia katika shairi ya kwanza ya Wakolosai au kwenye sura moja ya Wakolosai ambayo mtume aliweza kusema na kuandika hapa:
quelques-unes des pensées que l'apôtre a écrit et écrit ici. Puisqu'elle nous fortifie dans la foi, afin que nous n'entendions pas seulement la parole de Dieu, nous
acha iweze kutuweka nguvu katika imani, ili tusiweze tu kusikia neno la Mungu
écouterions les informations, mais qu'elle nous
kama vile tunaweza kuwa tukisikia mahabari, lakini yaweze kutugusa kwenye moyo na iweze kuzaa ndani mwetu yale ambayo Mungu aliyatuma.
et qu'elle puisse en même temps produire en nous envoyé. Tout d'abord, à partir du verset 3, Paul écrit Colossiens 1,
Kwanza kwa mstari wa 3, Paulo anaandika Wakolosai 1 mstari wa 3.
nous rendons continuellement grâce pour vous à Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ.
Tunashukuru Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Colossiens 1, verset 3, nous rendons
Wakolosai 1 mstari wa 3, tukiwaombea ninyi siku zote.
pris l'état de foi
Mstari wa 4, tukiwa tumesikia habari za imani yenu katika Yesu Kristo na za upendo mlio nayo kwa watakatifu wote.
nous et bonté à tous les saints. Une telle action de grâce jaillira de nos cœurs lorsqu'il
Shukrani kama hiyo itaweza kububujika ndani ya mioyo yetu wakati itakapoonekana ya kwamba hatutumikie tu Mungu kwa midomo yetu peke yake, lakini kama tunamtumikia kwa moyo wetu wote.
que nous ne servons pas Dieu seulement avec nos lèvres, avec notre cœur. Nous avons récemment effleuré ici, et je suppose aussi à Zurich, parole du prophète Malachie, où il est écrit: le jour où je l'accomplis,
Tumekwisha kuzungumza hapa na nawaza pia huko Zurich neno la nabii Malaki, mahali kunapoandikwa ya kwamba siku nitakapoitimiza ndipo mtakapoona tofauti katikati ya mtu anayenitumikia na mtu asiyenitumikia.
vous verrez la différence entre celui qui me sert et celui qui ne me sert pas. Sert pas.
Asiyenitumikia.
Aujourd'hui, on ne voit pas la différence.
Leo tofauti haijaonekana.
Tous deux chantent les mêmes cantiques, tous deux ont peut-être du temps consacré au Seigneur et pas l'autre.
Wote wawili wanaimba nyimbo moja, wote wawili akose pia wako na wakati ya kushitakasia kwa ajili ya Bwana, mmoja na ingine, mmoja na si mwingine.
La question qui se pose vraiment à nous
Lakini wapenzi, swali nayoweza kujiuliza kwetu sisi sote ni hii: sasa tunaishi kwa ajili ya nani kweli kweli?
pour qui vivons-nous réellement? Qui est le centre
Nani ambaye aliye
de notre existence terrestre et spirituelle? Qui appartient notre temps, le talent que Dieu nous a donné,
chanzo ya uzima wetu wa kimwili na wa kiroho? Kipaji tuko nacho ni cha nani, au kinatumikia nani kwa wakati huu?
qui l'amour qui nous a racheté doit devenir
Na upendo ambayo aliyotukomboa nayo inapaswa kugeuka kuwa kubwa na ya ndani kwa ajili yetu, kwa ajili ya Bwana.
intime en nous pour notre Seigneur, en nous pour notre Seigneur.
Inakuwa ya ndani yetu na kwa ajili ya Bwana.
Il est encore ici, Colossiens 1, verset 5,
Inasemeka tena hapa Wakolosai 1 mstari wa 5, kwa sababu ya tumaini mliowekewa akiba mbinguni,
à cause du bien d'espérance qui est réserve dans le ciel, vous en avez eu connaissance d'avance par la vérité
habari zake mlizosikia zamani katika neno la kweli ya habari njema ya wokovu.
le message du salut qui a été reçu chez vous, répandu dans le monde entier et qui du fruit
Mstari wa 6, iliyofika kwenu kama ni vile katika ulimwengu wote, ikazaa matunda na kukomaa Kama inavyokuwa ndani yenu vile vile tangu siku muliposikia na kujua neema ya Mungu katika kweli.
comme chez vous de même où vous l'avez entendu et où vous avez reconnu la grâce de Dieu en vérité. Là encore, il y a deux sortes
Hapo tena kuna aina mbili ya watu, aina mbili ya watu mbili.
d'hommes. Les uns chantent la grâce, lisent la grâce, parlent de la grâce, et les autres
Wamoja wanaimba neema, wanahubiri neema, wanasoma neema, wanazungumza kuhusu neema, na wengine
fait l'expérience de la grâce de Dieu.
walifanya mazoezi ya neema ya Mungu.
Et nous sommes arrivés dans le temps où les notions bibliques doivent devenir une divine notre vie de foi, vie de croyant.
Nasi tumefika katika wakati ambapo mafunzo za Biblia zinapaswa kugeuka kuwa uhakika wa kiungu ndani ya maisha yetu ya imani, nikusema maisha yetu ya uamini.
Les assemblées aujourd'hui
Kama tunaweza kuzunguka katika makusanyiko leo zote,
ont fait l'expérience de la grâce
wote walifanya mazoezi ya neema, wote wanaamini ya kwamba wanatumikia Mungu, na kisha tunaingia katika miongozo iliyo tofauti.
Dieu et nous allons dans des directions différentes malgré tout.
Japokuwa hayo yote, Musa alisema nini siku moja?
Un jour, Moïse au Seigneur, si j'ai trouvé grâce à tes yeux,
Akasema ya kwamba o Bwana, kama kweli nimepata neema mbele ya macho yako, unijulishe njia zako, unijulishe mpango yako.
danger. Bien-aimé, un homme qui a trouvé grâce,
Wapenzi, mtu ambaye aliyepata neema mbele ya Mungu,
celui-ci,
mtu huyo
il lui indique
Mungu anamuonyesha njia zake, njia yake, na haitakuwa tena njia yake, itakuwa ni njia ya Mungu kulingana na neno lake.
ses voies, son chemin, et ce ne sera pas sa voie, ce sera la voie de Et c'est là que se manifeste si nous avons effectivement trouvé devant le Dieu vivant.
Na ni hapo ndipo inaonekana kama kweli tulipata neema mbele ya Mungu kweli kweli, mbele ya Mungu aliye hai.
C'est là que l'on entend le petit ajout dans Colossiens 1.
Ni hapo ndipo unasikia hiyo kuongezea kidogo katika Wakolosai sura 1 mstari wa 6 ya kweli, ya kwa kweli
Connu la grâce de Dieu
mlijua neema ya Mungu katika kweli.
La grâce de Dieu, il faut la connaître,
Neema ya Mungu inaomba kuijua, kuitambua, inaomba kuifanya mazoezi, kuijua na kujua kwa lengo gani uliweza kuiishi.
en faire l'expérience, il faut savoir et reconnaître dans quel bien là le sens
Na hiyo ndiyo lengo na sababu ya mahubiri ya neno la Mungu,
que nous puissions vivre personnellement les choses.
ili tuweze kuishi sisi wenyewe binafsi mambo ambayo tunayosikia.
Nous l'avons lu ici, Colossiens 1, en qui vous avez entendu et connu la grâce de Dieu en vérité.
Tuliweza kuisoma hapa Wakolosai 1 mstari wa 6. Katika yeye mliweza kumusikia na kujua neema ya Mungu katika kweli.
Colossiens 1, verset Seulement celui qui l'a vraiment vécu, vraiment, vraiment expérimenté.
Wakolosai 1 mstari wa 6. Nani anayeweza kuijua? Ni yule ambaye aliweza kuishi kweli kweli, aliyeweza kuifanya mazoezi.
C'est en cela que consiste cette connaissance.
Ni hapo ndipo kuna kuwa ujuzi, na kama ni hivyo sasa ndipo tunatambua sauti ya Mungu, tunajua njia ya Mungu pamoja na
Et si c'est le cas, alors nous reconnaissons la voix nous que Dieu avec Cela signifie que nous ne nous arrêtons pas spirituellement.
taifa lake katika wakati huu. Na hiyo inamaanisha kwamba hatusimame kwa namna ya kiroho, lakini tunasonga mbele tukiwa na utiifu, tukiwa nyuma ya Yesu na tukifata Bwana kulingana na mpango wa wokovu na mwendeleo wa kiroho.
Nous avançons en suivant le Seigneur, conformément au plan de salut et à l'évolution spirituelle. Bien sûr, il est très facile pour nous et pour tous les mouvements de regarder en arrière et de voir où chacun s'est arrêté depuis les jours de la Réformation.
Inawezekana ni kweli ni vyepesi kwetu na kwa mizunguko yote kuweza kuangalia nyuma na kutazama mahali iweza kusimama tangu wakati wa uamsho,
Mais ce n'est pas notre tâche.
lakini hiyo siyo kazi yetu.
Notre tâche consiste à regarder dans le miroir de Dieu et à nous demander, suis-je?
Kazi yetu ni ya kuangalia katika kioo cha neno la Mungu na tujiulize, niko wapi?
Où es-tu?
Uko wapi?
Où sommes-nous?
Tuko wapi?
Où nous sommes-nous arrêtés spirituellement?
Tumesimama wapi kwa namna ya kiroho?
Peut-être même où avons-nous regardé autour de nous?
Au pia mahali gani tuweza kutazama karibu pembeni yetu?
A tracé un chemin pour nous, afin que nous y marchions.
Mungu alitengeneza njia kwa ajili yetu ili tutembee ndani.
Il a établi toutes choses dans son plan
Aliweka mambo yote ndani ya mpango wake wa wokovu toka mwanzo mpaka mwisho,
du début à la fin. Et son peuple
Na taifa lake linajiingiza katika mpango huo wa kiungu.
Comme je l'ai dit plusieurs fois, ces derniers temps, a un plan,
Kama vile nimekwisha kusema mara nyingi katika wakati uliopita, Mungu ana mpango.
a un concept, a un dessein.
Mungu ana mpango. Mungu ana mpangilio.
Personne ne peut me dire que Dieu
Hakuna mtu anayeweza kuniambia kwamba Mungu anaacha tu mambo ovyo ovyo.
Ce serait en effet indigne de Dieu.
Hiyo mambo haiwezi kuwezekana kwa Mungu.
A un plan.
Hapana, Mungu ana mpango wa utukufu.
Et Paul a déjà pu dire,
Na Paulo alikwisha kusema hapo mbele
car je n'ai pas manqué de vous tout le dessein de Dieu.
ya kwamba kwa maana sikuweza kukosa kuwapatia mpango yote ya Mungu au shauri zote za Mungu.
Et nous voulons faire de même en ces jours.
Matendo ya Mitume 20 mstari wa 27. Nasi tunataka tuweze kufanya hiyo kitu moja katika siku hizi.
C'était peut-être la différence
Akose hiyo ndiyo ilikuwa tofauti katikati ya wainjilisti wote waliokuwa wakijulikana wote na waliokuwa wakijulikana katika ulimwengu mzima na huduma ya ndugu Branham.
les évangélistes célèbres reconnus dans le monde entier et le ministère de Frère Branham. On prit dans la Bible les sujets qui ne peuvent choquer personne, qui ne peuvent choquer personne.
Wote walikuwa wakikamata katika Biblia maneno ambayo haiwezi kukwaza mtu, ambayo haiwezi kukwaza mtu fulani.
Quand il s'agissait des questions de la divinité, du baptême d'eau,
Wakati ilikuwa ikihusu swali ya uungu, ya ubatizo, ya meza ya Bwana, mafundisho hizo za Biblia zote ziliweza kuwekwa pembeni.
du souper, tous les enseignements bibliques ont été mis de côté. Les enseignements comme on l'a dit,
Waliweza tu kusema kama vile waliweza kusema, waliweza kutangaza habari njema na ingine yote ilikuwa ikibaki pembeni.
ils ont évangélisé, tout a été laissé de côté. Il y a la partie doctrinale et la partie prophétique. Et ce n'est pas parce que nous le faisons maintenant
Kuna sehemu ya kimafundisho ya unabii, na si kwa sababu tunafanya hivyo sasa pamoja na ndugu Branham,
parce que nous ferions avec Paul, avec Moïse, avec tous les prophètes.
na pia ni hiyo tungeliweza kuifanya pia kupitia Paulo na Musa na manabii wote, na tunaifanya pia kupitia Bwana.
Nous le faisons avec le Seigneur. Mais on peut quand même demander aujourd'hui pourquoi tous les autres évangélistes n'ont-ils rien annoncé
Lakini tunaweza kuuliza sasa, kwa nini wainjilisti wote nao hawakuweza kutangaza kitu fulani kutoka neno na mafundisho yote ya Biblia?
et de tous les enseignements bibliques dans leur campagne géante?
Katika hiyo mahabari zote za utangazaji wa injili iliyokuwa ya watu wengi, kwa sababu gani?
Pourquoi pas? Si tel avait été le cas, leur campagne n'aurait plus été aussi gigantesque et beaucoup leur
Kama ingekuwa hivyo, hiyo makampanye zao hazingeweza kuwa kubwa
aurait tourné le dos.
na wengi wangeliweza kuwageuzia mgongo.
Mais grâce à Dieu,
Lakini
il y a eu une voix dans le
kwa sababu ya Mungu kukakuwa tena sauti jangwani, sauti jangwani, mtu wa Mungu
sans crainte, qui n'avait pas besoin de l'argent des gens,
asiyekuwa na oga, ambaye hakuwa na hitaji ya pesa ya watu au kupendewa au kukubaliwa, lakini aliyekuwa akifurahishwa tu na kubaliwa kwa Mungu na kupendeza Mungu, alikuweza kutangazia watu njia neno la Mungu la kweli, na akiwa na kutumwa kwa kiungu.
ou de leur bienveillance, contenté de l'approbation de Dieu, la vraie parole de Dieu. Avec nous en sommes heureux et reconnaissants. Mais nous disons
Nasi tunashukuru sana kwa ajili ya hiyo.
que tous les autres ont saisi leur cas.
Lakini pia tunasema tena vile vile kama vile wengine nao waliweza kupokea kazi yao na nafasi yao, tungelipenda tuweze kufata mpango ya ujao wa Mungu,
Leur Nous aimerions bien sûr suivre le programme global de Dieu et nous nous efforçons donc principalement de connaître le plan de Dieu,
na tunajikaza sana sana tuweze kutambua mpango wa Mungu
son noyau, et de nous y faire insérer.
ndani ya kilindi chake, na tuweze kujiacha tuingizwe ndani, tuingizwe ndani.
Le verset 7 dit, Colossiens 1, 7, 1, 7,
Mstari wa 7 inasema, Wakolosai sura 1, Wakolosai 1 mstari wa 7,
vous avez reçu l'enseignement en question de notre bien-aimé compagnon Épaphras, qui est notre représentant un fidèle serviteur du Christ Jésus et qui nous a aussi parlé de votre amour dans l'esprit.
kama vile mulivyo fundishwa na Epafra mjoli wetu mpenzi, aliye mtumishi mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu. Mstari wa 8, ambaye alituambia vile vile habari za upendo wenu katika Roho.
Aussi, il y en avait quelques-uns qui, Dieu, proclamaient la même parole, les mêmes enseignements.
Katika wakati huo pia kulikuwa watu fulani ambao watu wa Mungu nao waliweza kutangaza hiyo neno moja na mafundisho mamoja.
Et nous que pris de
Nasi tunaamini ya kwamba Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anazungumuza hiyo matamshi mamoja ya kiungu kama vile ilivyokuwa miaka 2000, 4000 au 6000.
part aujourd'hui le même langage qu'il y a 2, 4, 2, 6 000. Les hommes changent,
Watu wanabadilisha, majira yanabadilisha, nyakati zinabadilika, lakini kuna moja aliye juu ya nyakati zote, kwa maana yeye ni wa milele hata milele, anabaki yule yule, na ndiyo maana tunaweza kumtumainia kwa moyo wote
au-dessus de lui faire confiance et le croire.
na kumwamini.
Le verset 9 1,
Mstari wa 9 Wakolosai 1. Kwa sababu hii sisi vile vile tangu siku
nous l'avons, nous ne cessons de
tuliposikia hatuachi kuomba na kuombea ninyi ili mujazwe kujua kwa mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa Roho.
opéré par l'Esprit. Il y a beaucoup de sagesse.
Kuna akili nyingi au hekima nyingi iliyo tofauti, aina nyingi tofauti ya hekima, na vitabu viliweza kuandikwa, na kama unavisoma hekima iko mahali pote.
Des livres
Lakini kisha Paulo anaandikia Wakorinto hii shahiri fupi,
car la folie de Dieu est
kwa maana upumbavu wa Mungu ni wa akili sana kuliko akili ya wanadamu.
des hommes.
Wakorintho wa kwanza sura 1 mstari 25.
Nous
Hekima au akili ya watu ni nini mbele ya Mungu?
gêner Dieu,
Tunakuwa tu wa kusumbua Mungu
capacité, notre volonté,
tukiwa na hiyo uwezo yetu na mapenzi yetu na hekima yetu yote, tunakuwa kikwazo kwake.
un obstacle. Il n'y a que
Wapenzi, kwa hiyo kuna mapenzi mawili, moja ni mapenzi ya Mungu na ingine inaweza kuwa mapenzi yako au mapenzi yangu.
ta volonté, la mienne. Et ce n'est que si nous parvenons à nous
Na ni wakati unapoweza kujiacha tuingizwe katika mapenzi ya Mungu
qu'elle pourra s'accomplir
ndipo yanaweza kutimilika ndani ya maisha yetu kwa neema.
par la grâce. Il est dit ici,
Inasemeka hapa Wakolosai 1 mstari wa 9, ili mujaze kujua mpate kupate kujua kwa mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa Roho.
connaissance de sa volonté, par l'Esprit,
Ufahamu wa Roho.
afin que vous marchiez, verset 10, digne du Seigneur,
Mstari wa 10, ili mutembee kama inavyostahili na Bwana kwa kumpendeza kabisa, mukizaa matunda katika kila kazi njema na kuzidi katika kujua Mungu.
du fruit Chaque parole est précieuse.
Kila neno ni la damani hapa, tunaweza kuisimamia kwanza juu ya neno hilo.
On pourrait s'y arrêter. Qu'est-ce que la croissance
Kukomaa ni nini ndani ya mtu?
dans un homme? Non pas ce dont on parle si volontiers,
Na si ile wanazungumzaka tu kwa kawaida,
est devenu précieux
lakini ile ambayo imegeuka kuwa ya thamani, yale ambayo haukuwa nayo wewe mwenyewe, isiyotokea kwako, lakini iliyoweza kuzaliwa ndani yako kupitia neema ya Mungu.
opéré tout ce que nous apportons nous-mêmes
Yote ambayo tunayo sisi wenyewe haiwezi kusimama mbele ya Mungu.
tenir devant Nous devons déposer tout cela
Tunapaswa kuweka hiyo yote chini ya msalaba wake na tuweze kuacha kitu fulani kilicho kipya kiweze kuzaliwa au kuumbika ndani yetu.
chose
Wapenzi,
guère le taire.
siwezi kunyamaza kuhusu haya.
Beaucoup
Nawaza ya kwamba wengi hawajaweza kufanya mazoezi ya Mungu kweli kweli, na hiyo katika kweli, katika kweli kweli,
expérimenté vérité. Que beaucoup de croyants sont devenus simplement religieux.
Waamini wengi wamegeuka kuwa tu wa kidini, wa kidhehebu, watawa wanakuwa vile kwa kote wanaogopa kuzimu au ingine sababu yoyote, lakini kweli kweli hatukuweza kuishi Mungu,
De l'enfer auquel expérimenté authentique
kufanya mazoezi ya Mungu kwa namna ya kweli katika kilindi cha nafsi yetu. Na hiyo inaweza maanisha
en fait que nous écouterions en vain
ya kwamba tutakuwa tunasikia kwa bure na kwamba tutakuwa tunaimba nyimbo kwa bure, na kwa mwisho tutakuwa tumedanganywa au kupata haya kwa mwisho.
les cantiques en vain par être personne ne nous en veuille. Mais nous devons annoncer la parole
Usio mtu wa kusikia vibaya, lakini tunapaswa kutangaza neno la Mungu kwa kiwango ambayo kila mtu anapaswa kufanya mazoezi yake binafsi pamoja na Mungu, na hakuna namna nyingine.
Il n'y a pas d'autre moyen, sinon vous vous en prendrez
Na kama sivyo,
à nous,
mutaweza
vous nous en voudrez
kutuhukumu sisi, mutaweza kutuhukumu sisi mpaka siku ya hukumu.
souhaiterais
Lakini kitu gani naweza kuhitaji tena zaidi?
tous une telle expérience avec
Na tunaweza kuwa na mazoezi kama hiyo pamoja na Mungu, mazoezi ya nguvu. Tunajua ya kwamba Roho wa Mungu
plane sur l'Église, il a déjà été
inazunguka juu ya kanisa,
Pentecôte et il a
na tumekwisha kusikia kwamba ilikuwa imemwangwa juu ya kanisa katika siku ya Pentekoste na injili ikatangazwa.
aussi,
Lakini pia tunajua, nishaka isema hapa katika maneno halisi, neno leo sema kwamba ilikuwa ikizunguka zunguka, ilikuwa inakuwa na wazo ya kimsingi ya kwamba kuna
a encore comme la lumière
joto au kifukutu iko kama vile nuru, na hiyo kifukutu inatokaka ndani ya jua, na hivyo hivyo Roho wa Mungu inaweka nuru, inaleta kifukutu ili iweze kuleta uzima, kuzalisha uzima.
émane l'esprit de produire la vie
Na neno la Mungu ni roho na uzima, na ni Roho wa Mungu ndiye anazaa uzima. Na kama Roho wa Mungu inakuja ikiwa na kifukutu na nuru, ikiwa na nuru na kifukutu, ni kusema ndani yako na ndani yetu kunapaswa kuwa mbegu inapaswa kutokea. Na kama sasa hamuna mbegu, ni kitu gani kitaweza kutokea? Na hapo tena itaendelea kuwa nguvu sana kama vile ilivyokuwa mbele, na hiyo nuru yote na kifukutu yote au joto yote haitakuwa na faida.
la chaleur
Wapenzi, kama tunaweza kutambua ya kwamba Mungu
a donné une glorieuse
alitoa mbegu ya utukufu ya neno lake katika wakati huu,
et qu'un ensemencement
na kwamba kupandwa ya damani iko nafanyika, tunapaswa kuelewa ya kwamba tunapaswa kulinda neno hilo la Mungu ndani ya mioyo yetu.
comprendre que devons garder cette dans notre cœur.
Lakini tena baadaye Roho wa Mungu inapaswa kushika neno hilo lililo hai
Avec sa chaleur,
pamoja na joto yake, pamoja na nuru yake, na inapaswa kuzaa, anapaswa kuitosha. Na hapo sasa tunapaswa kuwa na mazoezi yetu ya kweli pamoja na Mungu.
Ainsi, les personnes
Kwa hivyo watu ambao waliofanya kweli kweli mazoezi pamoja na Mungu wanajisikiaka wanyonge sana, wanajisikia kama vile hawana faida, kama vile hawawezi hata kutumikishwa, na hawaisemake tu katika maneno, lakini kama vile Paulo alivyokuwa akiyatamka katika Wagalatia sura 1,
avec disent pas seulement comme le plus noble parmi tous les pécheurs à qui
kama mwenye zambi aliye mwenye zambi kuliko wenye zambi wote, lakini Bwana alifanyia neema.
vient à Dieu
Mtu ambaye anayekuja kwa Mungu
n'expose pas sa poitrine,
haonyeshaki kifua chake, lakini anageuza macho yake ikitazama katika mavumbi aliyotolewa ndani,
ses yeux ou enlevé ou son corps, et il lève ensuite les yeux avec foi vers
aliyotoshwa ndani. Baada sasa kwa imani ananyanyua macho yake kwa imani, ananyanyua macho yake mbinguni katika imani kwa yule ambaye aliyemfanyia neema, na hapo sasa anaweza kumjulisha, na aliyeweza kumjulisha neno lake katika wakati huu.
fait connaître
Tunahitaji ili Mungu aweze kuona, tunahitaji Mungu aweze kutimiza neno lake likishuhudiwa ndani yetu na kufanya kuwa haki ndani yetu,
fasse l'expérience
na ili wenye dhambi waweze kupata neema, waweze kufanya mazoezi ya msamaha na wokovu, na wenye dhambi na walio wagonjwa waweze kupata uponyaji wakati wanaposikia neno, kwa maana imani imekwisha kuwekwa ndani ya mioyo yao na kufanyika kupitia Roho wakati wanaposikia mahubiri ya neno.
l'écoute de la Il est dit
Inasemeka
ensuite
kisha kwenye mstari wa 11 Wakolosai 1,
au verset 11 êtes revêtus de toute la puissance correspond au pouvoir de sa gloire, toute sobriété et persévérance.
Mstari wa 11, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mupate kuwa na saburi yote na uvumilivu pamoja na furaha.
12. Rendre grâce avec joie au Père qui nous a rendu capables de participer à l'héritage des saints la lumière.
Mstari wa 12, mukishukuru Baba ambaye alitusahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Lorsque l'ange a annoncé,
Wakati malaika alipotangaza ya kwamba leo Mwokozi amezaliwa kwa ajili yenu aliye Kristo Bwana,
il vous est né aujourd'hui un sauveur qui est le Christ le Seigneur. Et il est bien écrit, et la gloire du Seigneur
na inaandikwa vizuri ya kwamba utukufu wa Bwana ikaonekana kwao.
Quand il lit le prophète Ézéchiel, il dit, et je vis la gloire du Seigneur près du ruisseau de Kébar.
Mtazame, wakati aliposoma Ezekieli anasema kwamba niliona utukufu wa Bwana karibu na mto Kebari, wa Ezekieli 1:3.
Ézéchiel 1. Et par là, il était toujours question de cette lumière, de cette lumière de gloire.
Na hapo ilikuwa ikisemeka kuhusu hiyo nuru, kuhusu hiyo nuru ya utukufu, hiyo wingu ya utukufu.
Nous le savons. Elle était colonne de feu. La nuit, elle était colonne de lumière le jour.
Tunajua yeye alikuwa nguzo ya moto usiku, na mchana alikuwa ni wingu ya nguzo ya wingu mchana.
C'est ciel de la gloire de Dieu.
Katika
Notre Seigneur apparaît dans la chair.
wingu hiyo ya kiungu
Gloire apparaît dans l'esprit.
ya utukufu wa Mungu, na Bwana alikuwa akionekana katika mwili na alikuwa katika utukufu, alikuwa akionekana katika roho.
N'est-ce pas parmi ceux qui appartiennent au monde,
Na si ajabu kwa wale ambao walio wa ulimwengu ya kiroho,
de l'esprit, à savoir toute l'armée des anges, ils sont
nikisema majeshi yote ya mbingu ya malaika wote walipata sehemu katika utukufu wa Mungu, na kutoka hiyo utukufu wa Mungu ndimo mlitoka utangazaji ikisema ya kwamba leo leo Bwana amezaliwa kwenu.
gloire de Dieu. Et gloire de Dieu que aujourd'hui le Seigneur
Bwana alionekana ndani ya mwili kwa sababu ya wanadamu ambao aliyotaka kuokoa, ndiyo ambao angeliweza kuokoa kulingana na mpango wake.
apparu dans la chair à cause des hommes qu'il voulait sauver, lui qui devait sauver selon son plan, lui, dans la chair, et là, la nuée de gloire au-dessus de lui.
Yeye ndani ya mwili na huko wingu ya utukufu juu yake.
Qui peut expliquer cela?
Nani anayeweza kueleza hiyo yeye kama vile mwanadamu?
Dieu ne doit pas d'explication à un seul être humain pour ce qu'il fait.
Mungu hataki maelezo fulani ya mwanadamu kwa yale ambayo Mungu anayofanya.
Dieu compréhensible.
Mungu haiwezi kueleweka kwetu.
Il y a une glorieuse dans Néhémie, au 9e chapitre, qui dit que le Seigneur est descendu sur le mont Sinaï et que sa voix a retenti du haut des cieux.
Kuna neno lilo la utukufu katika Nehemia kwenye sura 9 inayosema ya kwamba Bwana alishuka juu ya mlima wa Sinai na sauti yake ikasikilikana toka juu mbinguni.
Néhémie 9, verset 13.
Nehemia 9 mstari wa 13.
Il est monté sur le mont Sinaï.
Alipanda juu ya mlima Sinai na sauti yake ikasikilikana toka mbinguni.
Est descendu du ciel. Qui peut expliquer tout cela?
Nani anayeweza kueleza mambo hayo yote?
Il y a des gens qui lisent dans Matthieu 3 que notre Seigneur a été baptisé et que la gloire de Dieu, oui, que l'Esprit de Dieu est descendu sous la forme d'une colombe.
Kuna watu ambao wanaosoma katika Mathayo sura 3 ya kwamba Bwana wetu alibatizwa na kisha utukufu wa Mungu, ndiyo Roho wa Mungu ukashuka kwa sura ya hua,
Et il se creuse la tête sur ce Bien-aimé, Dieu est au-dessus de tout ce que nous pouvons comprendre.
na hapo sasa wanajipiga kichwa juu ya maneno haya. Wapenzi, Mungu iko juu ya yote ambayo tunaweza kuelewa au kusikia, nasi tunapaswa kumshukuru kwa maana hatuwezi kumwelewa.
Nous le remercier de ce que nous ne pouvons pas le comprendre. Car si nous pouvions le saisir, il serait quelque part visible avec nous et nous n'aurions plus de peur, nous n'aurions plus de respect pour lui.
Kwa maana kama tungeliweza kumwelewa au kumshika, angeliweza kuonekana hafadhi fulani pamoja nasi, na hapo sasa hatutakuwa tena na woga na hatutakuwa tena heshima kwa ajili yake.
Bien-aimés, on se plonge dans ces choses, puis toutes les choses que le Seigneur nous a révélées par sa parole et par son esprit nous deviennent
Wapenzi, wakati wote tunapoingia katika mambo haya, na hapo hapo tena mambo yote ambayo Mungu au Bwana aliyotufunulia kupitia neno lake inageuka kwetu kuwa ya damani sana.
précieuses. Ce sur quoi les autres se creusent la tête,
Na juu ya yale ambayo wengine wote wanavunjika juu ya vichwa vyao, ingine yote watu wanaovunjika vichwa vyao kwa ajili yayo, hayo yote mioyo yetu inafurahishwa nayo.
aussi, n'avons absolument pas
Na hasa hatuna hitaji ya kuweza kueleza au kutafsiri yote, lakini tunaamini hayo yote.
Alors que certains d'expliquer certaines choses,
Na wakati watu wengine wanapojikaza kuweza kutafsiri au kueleza mambo mengine yote, wengine wanaamini yote, wanaamini yote tu kama vile ilivyo.
croient tout. Expliquer Dieu.
Sasa nani anayeweza kueleza au kutafsiri Mungu au yote anayofanya?
Un tel homme
Na mtu kama huyo hajawahi kuwa na hata kuwaka hata kamwe.
et n'existera jamais. Prenons maintenant ceci comme un divin pour notre vie, voir
Tukamate sasa hii kama kitendo cha kiungu au hakika wa kiungu kwa ajili ya maisha yetu, Ni kusema yale inayoandikwa hapa kwenye mstari wa 12 ya Wakolosai sura 1.
Et rendre grâce avec joie au Père qui nous a
Mukishukuru Baba ambaye alisahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
lumière. Maintenant que nous nous regardions nous-mêmes,
Na sasa wakati tunapojiangalia si wenyewe na tunaposema ya kwamba wanyonge kama,
délivrera du corps,
wakati tunaposema ya kwamba mnyonge kama vile nilivyo mimi, nani atakaye niokoa na mwili huu wa kufa?
Paul,
Waroma 7:24.
Romains chapitre 7,
Paulo alisema hiyo pia katika Waroma 7.
un terrain de foi
Lakini hapa alitupatia uwanja wa imani chini ya miguu yetu sisi waamini, nasi tunapashwa mara moja kuzungumuza mazungumuzo au lugha ya Mungu, matamshi ya Mungu, na tukisema kama vile ni vitendo vilivyotimilika vya Mungu.
accompli de Dieu. Les choses sont déjà
Pamoja na Mungu, kwa Mungu mambo yote yamekwisha kutimilika kwake. Yeye alikwisha kuona mwisho mbele ya mwanzo ya mambo yote.
qui lit l'Apocalypse et ce qui
Yeye mtu ambaye anayesoma Ufunuo na anayeweza kusoma iliyoandikwa katika sura 19 kwenye mstari wa 6, kwa mfano, anasema kwamba nikasikia sauti ya maji mengi na walikuwa wakipiga vinanda vya Mungu na kadhalika na kadhalika.
19 Et il est dit ensuite, ceux qui sont invités
Na inasemeka baadaye ya kwamba heri walioalikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo. Ni kitu gani kilichokuwa kihusika? Mtu huyo aliona juu ya kisanga cha Patmo kuna miaka 2000 iliyopita, aliona bibi harusi aliyekuwa amekwisha kutimilika, bibi harusi wa mwana kondoo ndani ya utukufu, akasikia nyimbo yake ya shangwe.
accompli avec Dieu.
Pamoja na Mungu mambo yote imekwisha kupangwa, iliwekwa, ishakatimilika. Hasa hizi ni makweli au vitendo vilivyotimilika. Nasi hatuwezi kujiacha kujisumbua siku moja. Hayo hatuwezi kuwa siku moja tuko juu na siku nyingine tuko chini, siku moja tunaamini na siku nyingine tunakuwa na mashida.
Ce qui nous arrive à tous
Na hiyo ndio inatufikiaka kweli sisi sote.
dans ce corps.
Ni kweli inatufikia kwa sababu tungali katika mwili huu. Lakini jioni hii hatuko hapa ili tujinyenyekeze chini
Pas ici pour nous fluctuation
ya masumbufu yetu au tujiweke juu, tujiweke chini ya mania zetu. Lakini jioni hii tuko hapa ili tuweze kushukuru Mungu na tuseme Bwana, na kushukuru kwa maana uliwezesha niweze kuwa moja ya watakatifu wako. Na Bwana,
la lumière.
na sisi kama vile wapenzi tuweze kupata sehemu ya urithi katika nuru. Tunaweza kupokea hiyo katika imani, imani 100%.
Qui tend la lumière
Na hivyo hivyo kama vile Bwana anayeshusha nuru na utukufu alikuja hapa duniani hii gari iliyolainiwa, iliyo ya giza, na kisha akajazwa naye na wale waliokuwa katika giza wakaona nuru inayong'aa sana. Nasi tunaamini ya kwamba alikuja katika giza hii na kwamba nuru ikang'aa katika giza, lakini giza haikuweza kumwelewa.
Jean 1:5.
Yohana 1:5. Lakini wale waliompokea aliwapatia uwezo ya kugeuka kuwa wana wa Mungu, wale wanaoamini jina lake. Hilo ni neno la Mungu, ni Injili ya Yesu Kristo.
Bien sûr, les ténèbres sont là, mais
Ni kweli giza iko, lakini nuru inang'aa katika giza.
Le jour, nous n'avons pas besoin de la lumière, mais quand
Na siku na mchana hatuna hitaji ya nuru, lakini wakati inapokuwa usiku, inapokuwa giza, na kama unaweza kuona nuru, ni ajabu sana, ya kupendeza, ni nzuri.
agréable avoir vécu cela dans
Inaomba kuwa umeishi hiyo katika nchi huko nyuma, mahali kwenye hakuja kuwa maendeleo, mahali
la civilisation lumière qui actionnée par un interrupteur.
wanapohitaji nuru ambayo unaweza kuwakisha kwa interrupteur.
Chose
Lakini
avec de l'espérance
nuru katikati ya giza, unakuwa na hitaji kitu fulani, unakuwa na hiyo hitaji, inakuwa kama vile kitu fulani cha mazoezi, unahitaji kitu fulani cha kubadilishwa.
est liée à la
Tumaini linaambatanishwa na nuru. Wapenzi, Yesu Kristo Bwana wetu ndiye nuru ya dunia,
Notre Seigneur est la lumière du monde. Et par lui doivent être éclairés tous ceux qui ne sont pas nés dans ce monde,
na kupitia yeye wote wanapaswa kuangaziwa ambao hawajazaliwa katika ulimwengu hii, lakini wanapaswa kuzaliwa katika dunia hii na wanazaliwa pia katika dunia nyingine, kuzaliwa upya.
naître dans l'autre, naître de nouveau. Il nous a rendus capables de participer à l'héritage des saints dans la lumière.
Na hivyo alitusahilisha ili tupate sehemu katika urithi wa watakatifu katika nuru. Wakolosai 1:12.
C'est un fait divinement accompli.
Ni kitendo cha kiungu sio kitimilika, hata ifanyaka huko mbele, lakini amekwisha kuifanya, ashakaifanya.
Il ne l'a pas d'abord Au verset 13,
Kwa mstari wa 13,
il nous a délivrés de la puissance des ténèbres
naye alitutoa katika uwezo wa giza
et nous a transportés dans le royaume du Fils de son amour.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo wake.
Et là, nous ne nous trompons pas,
Giza, giza, na hapo tusijidanganye,
ont une certaine violence. Et cette violence, elle est sur nous.
zinakuwaka na mateso fulani, na hiyo masumbufu au mashambulizi yaliweza kuweka juu yetu.
Et il nous est dit ici nous sauver des ténèbres.
Na hapa nasema ya kwamba alituokoa, alituokoa akatutoa katika uwezo wa giza, katika nguvu za giza, na
Et il nous en a tiré
akatutoa, akatukokota, akatukomboa
et transporté dans le royaume de son amour.
na akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo wake.
C'est cela en vérité royaume de Dieu.
Ni hiyo ndiyo ufalme wa Mungu katika kweli, kwa kweli.
Dieu ne vient pas avec
Na ufalme wa Mungu
des choses extérieures, mais il commence
haukuje na mambo ya nje, lakini ufalme wa Mungu uko na inaanza ndani yetu,
en ce que nous avons été arrachés au domaine des
kwa maana tumekwisha kutoshwa katika uwezo wa giza, katika nguvu za giza, kutoshwa katika kutokuamini, katika utokutii, katika uasi kwa Mungu, katika hizo mipango zetu binafsi, kutoshwa ndani ya yote ambayo ilikuwa ikitufunga,
de l'incrédulité, de la désobéissance, de la rébellion contre Dieu, hors plan de notre propre unité, hors de tout ce qui nous et en même temps placé, transféré, transporté dans le royaume
na kisha tunaingizwa katika ufalme wa upendo wa mwana wake, upendo katika ufalme wa mwana wa upendo wake.
amour, son amour. Dieu ne fait pas les choses à moitié.
Na hivyo sasa Mungu afanyake kitu kwa nusu, hatukombo wake ili baadaye atuache tena tuweze kusimamia katika anga, lakini anatutosha katika uwezo wa giza, katika uwezo wa giza, kutoka katika kutokuamini, kutoshwa katika mashaka,
Laissez ensuite de l'emprise de ténèbres, l'incrédulité, de Dieu, et ensuite,
kutoshwa katika yote sio kuwa ya Mungu, na kisha baadaye
il implante.
anaingiza
L'un est le royaume des ténèbres,
moja ni ufalme wa giza na ingine ni ufalme
le royaume de l'amour de Dieu.
wa mwana wa upendo wa Mungu.
Nous comprendre cela.
Namna gani tunaweza kuelewa hiyo?
Dieu est un royaume qui a été établi par amour,
Ufalme wa Mungu ni ufalme iliyowekwa kwa upendo kwa ajili yetu, kwa upendo kwa sababu au kwa ajili yetu,
par amour pour nous. Ainsi Dieu a tant aimé le monde,
kama vile Mungu alivyopenda ulimwengu. Na ndiyo maana Mungu hakazake mtu, hashurutishe hata mtu mmoja.
Dieu ne contraint personne, n'oblige personne. L'amour
Upendo wa Mungu inataka ili ijionyeshe, ijifunue katika kila mmoja katikati yetu.
se révéler en chacun de nous. Qui doit être forcé à aimer
Mtu ambaye anaweza kushurutishwa au kukazwa kuweza kupenda atatambua kwamba haitawezekana.
possible. C'est réciproque.
Upendo inapaswa kuwa inakuwa huku ngambo na ngambo, inapaswa kuwa ngambo na ngambo, ngambo mbili, inapaswa kutokea ndani ya moyo.
Cœur ne personne. Mais son amour nous subjugue, toi et moi.
Mungu hakazi mtu, lakini upendo wake unatuimeza wewe na mimi.
Montre-nous ce soir, à toi et à moi, que Dieu nous a aimés.
Tuonyeshe jioni hii wewe na mimi,
Nous montre ce soir, à toi et à moi, que Dieu nous a aimés.
inatuonyesha wewe na mimi ya kwamba Mungu alitupenda kwa kilindi sana, kwa maana alijifunua ndani ya Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi wetu.
En Jésus-Christ, notre Seigneur Sauveur.
Alikuja katika hii dunia ya giza, na hakukuwa hata na woga ya kushuka katika kuzimu, na akatengeneza, akatangaza huko ushindi ya msalaba
Peur de descendre en enfer, le ménage, là-bas la victoire, et d'en faire sortir
na kutoa huko wale wote ambao waliokuwa wameingizwa huko na ambao
au paradis.
waliweza kushikutana baadaye wako katika paradiso, wako sasa katika paradiso.
Le chapitre
Na ndiyo maana Paulo anaandika katika sura 4 ya Waefeso ya kwamba yeye aliyepanda ni yule yule
qui est auparavant dans les endroits
aliyeshuka kwanza katika mahali pa chini pa dunia.
de manière si glorieuse.
Na kisha inaandikwa kwa namna ya utukufu,
Il a conduit la prison en captivité et il a donné des dons aux hommes.
aliteka mateka na akapatia watu makarama au zawadi.
De Satan,
Gereza ya shetani, yale iliyokuwa ikitufunga kama vile wafungwa wewe na mimi, ndiyo alishika ili afungue.
les prisonniers capturés pour libérer. Nous savons tous que jusqu'à la fin de la Seconde Guerre mondiale, il y avait des prisonniers ici, des prisonniers là.
Tunajua sote ya kwamba mpaka mwisho wa vita ya pili ya dunia kulikuwa wafungwa huko na huko,
Et quand les puissances victorieuses sont arrivées, tous les prisonniers
na wakati hizo nguvu za ushindi nguvu za kushinda zilipofika, hao wafungwa wote sasa wakafunguliwa. Wapenzi, na tunahitaji nguvu ya ushindi ya Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, na nguvu hiyo ya ushindi inapaswa kuonekana, na Yohana anatuandikia na kama vile inavyofanyika, namna gani hiyo inafanyika.
victorieuses Seigneur. Et cette puissance manifeste, et Jean nous écrit comme cela se passe. Comment est-ce que cela se passe? À savoir, il dit, la foi
Ni kusema imani ndiyo ushindi ambayo iliyoshinda ulimwengu.
qui a vaincu le monde.
Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 4.
Et il dit cette puissance de victoire,
Na anasema nguvu hiyo ya ushindi ni imani.
quand allons-nous bien? Quand nous avons la foi.
Ni wakati gani tunajisikia vizuri? Ni wakati gani tunajisikia vizuri? Ni wakati tunapokuwa na imani. Ni wakati gani tunajisikia vibaya? Ni wakati
Ne va pas, ne va pas.
tunapokuwa wasioamini. Ni hapo sasa ndio kunakuwa na shida, ni hapo ndio mambo inaharibika. Lakini kama tunaweza kuamini, tunaweza kuona utukufu wa Mungu.
Toutes les raisons de faire confiance
Nasi tuna sababu zote za kutumainia Bwana, kumwamini,
de le prendre par cette
kumukamata kwa maneno yake.
donc ceci de la prédication.
Tushike sasa hii kutoka mahubiri ya leo.
Il nous a en effet sauvés, délivrés,
Alituokoa, alitufungua, akatutoa katika nguvu za giza na
et nous a placés fils de
akatuweka na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo wake.
Cela a eu lieu par Dieu.
Hayo yalifanyika na Mungu.
En effet, nous et avec nous.
Ufalme wa Mungu uko pamoja nasi, uko ndani yetu na katikati yetu,
Savoir si en tant qu'individu, nous pouvons témoigner avec
na uko katikati yetu. Sasa swali ni ya kuweza kujua kama tunaweza kushuhudia pamoja na neno hili na kusema, Bwana, ninajua ya kwamba mambo haya yalifika kwa ajili yangu.
le Seigneur que cela est arrivé. C'est même comment
Ninajua pia namna gani mambo haya yalifanyika, na ninajua wakati gani mambo haya yalifanyika.
je l'ai vécu.
Niliyaishi.
Tu m'as fait sortir du domaine des ténèbres
Ulinitoa kutoka ufalme wa giza
et tu m'as fait entrer dans le royaume de Dieu.
na ukaniingiza katika ufalme wa Mungu.
J'ai de nouvelles pensées, de nouveaux intérêts. Une nouvelle vie a été donnée par Dieu.
Nina mawazo mapya, nina sababu mapya, nina uzima mpya, yote nimepewa na Mungu,
De nouveaux intérêts, une nouvelle vie a été donnée par Dieu.
na faida mpya, uzima mpya, yote nimepewa na Mungu. Moja ilichukuliwa na ingine nikaipewa.
Aujourd'hui, parmi nous, quelqu'un qui
Wapenzi, kama leo kuna mtu katikati yetu ambaye hawezi kushuhudia hayo na kushuhudia kutoka kilindi cha moyo wake bila hata bidii,
et cela du fond du cœur, vous n'avez pas besoin de lever la main.
hamuna hitaji ya kuweza hata kunyosha mkono, lakini mnaweza kuacha moyo wenu
Vous devriez laisser parler
uzungumuze
et dire à Dieu, Seigneur fidèle, je sais tout cela est vrai.
na kusema na kuambia Mungu, Bwana mpendwa, Bwana mwaminifu, ninajua ya kwamba mambo haya ni kweli, yote yalifanyika Golgotha.
Tout est passé à Golgotha. Seigneur, tu es venu sur cette terre directement dans le domaine des ténèbres.
Bwana, ulikuja hapa duniani katika hii dunia ya giza, katika hali ya giza, kwa maana shetani ndiye mungu wa dunia hii.
Dieu de ce monde-là.
Et il a même dit à notre Seigneur,
Na pia aliambia Bwana wetu katika wakati huo ya kwamba kama unaweza kusujudu na kuniabudu utanipatia hii, nitakupatia hii ufalme yote ya dunia.
si tu te prosternes et je te donne tout le royaume du monde. Satan, le Dieu de ce monde,
Shetani, mungu wa dunia hii,
le chef des ténèbres,
mkuu au mwongozi wa giza, mtawala wa giza,
est entré dans ce royaume.
Bwana aliingia katika ufalme huu.
Il a la lumière et la vie.
Alikuja akaleta nuru na uzima, aliikomboa taifa la Mungu na akaitoa.
Sauvé le peuple de Dieu. Il en a retiré. Acceptez-le aujourd'hui.
Muikubali leo ndani ya imani na mseme, Bwana, ninaamini ya kwamba nami pia
Foi et dites, Seigneur, je crois que moi aussi, j'ai été sauvé, arraché, retiré,
nilikombolewa, nikautoshwa katika ufalme wa giza, katika nguvu za giza, na
j'ai été transféré dans le royaume.
nikachukuliwa na nikaingizwa katika ufalme wa mwana wa upendo wa Mungu.
Et c'est le royaume de l'amour, pas de la
Na ni ufalme wa upendo, na si ufalme wa chuki, lakini ufalme wa upendo.
mais de l'amour. Et ici, nous avons à nouveau le point central de la rédemption, de la prédication de l'Évangile.
Na hapa sasa tuna kitu cha muhimu cha ukombozi na mahubiri ya Injili,
L'amour de Dieu manifesté dans notre Rédempteur, ceux qui doivent être rachetés.
upendo wa Mungu ambayo iliyoonekana ndani ya mkombozi wetu inapaswa kuwa kwa wale ambayo wanapaswa kukombolewa.
Le même amour de Dieu doit être maintenant manifesté
Hiyo upendo moja inapaswa kuonekana katikati ya wale waliokombolewa wote.
les uns envers les autres, les autres, aucune différence.
Hiyo upendo onekana wao kwa wao, umoja kwa wengine, na bila hata kufanya tofauti.
Il n'y a pas de amour de Dieu distinct.
Hakuna upendo mbili ya Mungu iliyo tofauti au tatu au nyingi, lakini kuna upendo mmoja wa Mungu.
Il n'y a qu'un seul amour de Dieu. Le même amour de Dieu qui a fait monter notre Seigneur sur la croix
Hiyo upendo moja ya Mungu ambayo iliyopandisha mkombozi wetu juu ya msalaba
est le même amour de Dieu répandu dans nos cœurs par le
ni hiyo upendo moja ya Mungu ambayo iliyomiminwa ndani ya mioyo yetu kupitia Roho Mtakatifu.
Le Rédempteur et le racheté,
Mkombozi na waliokombolewa wanatembea pamoja, wote ni wamoja, kwa maana Mungu alikuwa katika Kristo
Dieu est et a réconcilié le monde avec lui-même.
na akapatanisha ulimwengu pamoja na yeye mwenyewe.
C'est notre rencontre avec notre Dieu.
Hiyo ndiyo kukutanana na Mungu wetu.
De son côté, tout s'est fait. Tout est accompli par amour.
Kwa upande wake yote yalifanyika, yote yanatimilika kupitia upendo.
De notre côté, cela doit aussi par amour.
Na hapo sasa kwa upande wetu nasi yote yanapaswa kufanyika kwa upendo.
D'où le terme utilisé ici, sauver des ténèbres, la placé dans le fils
Ndiyo maana mambo yote inatamshwa hapa, inasemeka hapa ya kwamba mliokolewa kutoka giza, kuokolewa kutoka giza na mkaingizwa na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa upendo wake.
son amour. Donc un royaume de Dieu établi par amour.
Ni kusema ufalme wa Mungu uliowekwa kwa upendo inapaswa,
Toi et nous devons être dans ce royaume
wewe na mimi tunapaswa kuingizwa katika upendo huo wa Mungu na kutoshwa katika utawala wa giza na kuingizwa katika nuru ya Mungu.
au domaine des ténèbres et dans la lumière de Dieu. Cela s'est-il produit ou cela doit-il se produire ce soir?
Hayo yalifanyika au hayo yanapaswa kufanyika jioni hii?
Si cela s'est déjà produit,
Kama hayo yamekwisha kufanyika kwa ajili ya wengi, na tena yanapaswa tena kufanyika kwa ajili ya wengi tena.
encore se produire, cela devient toujours devenir une nouvelle réalité divine pour la prédication.
Hayo yanapaswa kugeuka kuwa uhakika wa kiungu wakati wa mahubiri,
Et nous devons en arriver là, non seulement à entendre les choses, mais aussi à les croire et à les vivre sur place et à pouvoir les emporter en disant, Seigneur, aujourd'hui, tu m'as parlé,
na tunapaswa kufikia hapo, na sio tu kusikia mambo, lakini kuyaamini na kuyaishi hapo hapo na kuweza kuichukua kwetu tukisema, Bwana, leo umenizungumzia,
mais plus encore, aujourd'hui, j'ai compris ton offre de grâce.
lakini tena zaidi leo nimeelewa kitendo chako au kipaji chako cha neema.
Aujourd'hui, je l'ai accepté avec foi.
Leo ninaikubali kwa imani.
Aujourd'hui, tu m'as sorti du domaine des ténèbres, l'incrédulité, de la désobéissance, de la rébellion contre Dieu, de nos
Leo umenitoa katika ufalme wa giza, kutoka katika kutokuamini, kutoka katika kutotii, kutoka katika uasi kwa Mungu, kutoshwa katika njia zangu, kutoka mipango yangu, kutoka mambo yangu, kutoka yote ambayo tuliyoweza kuleta sisi wenyewe.
propres voies, de nos anxiétés, tout nous avions et pu apporter. Je n'ai rien à apporter.
Sina kitu tena cha kuleta.
Vient de toi.
Yote yanatoka kwako, o Bwana.
Voici voici ma vie.
Tazama moyo wangu, tazama maisha yangu, nishike kama vile nilivyo, nakuja kwako.
Je viens sorti du domaine des ténèbres,
Kutoshwa katika nguvu za giza, kutoshwa katika mamlaka ya shetani, nimeingizwa katika ufalme wa mwana wa upendo wake.
fils Non seulement l'amour de Dieu était
Na sio tu upendo wa Mungu ulikuwa ndani ya mwana wa Mungu, lakini hiyo upendo moja unapaswa kuwa katika wavulana wote na
le même amour est dans tous les filles de Dieu, pardon. Et c'est là
inapaswa kuwa katika wavulana na wasichana wote wa Mungu.
l'épître aux Romains
Na hapo ndio watu waweze kuelewa neno la barua kwa Waroma, mahali kunapoandikwa kwamba mtu asiyekuwa na roho wa Kristo si wake, huyo si wake.
qui n'a pas l'esprit Christ en de Dieu.
Roho wa Kristo ni roho wa Mungu ambaye ndani yake tunalia Aba Baba,
Nous crions où la relation de filiation par Dieu
mahali ambapo uhusiano ya kuwa mwana iliwekwa kupitia Kristo, ikawekwa na Mungu kupitia Kristo. Wapenzi, hiyo uhusiano, hiyo umoja, Mungu Baba yetu nasi watoto wake.
notre
Na ndiyo maana Mwokozi wetu alisema katika Yohana sura 20 ya kwamba usiniguse, kwa maana bado sija kwenda kwa Baba yangu na Baba yenu,
ne me touche pas, et vers votre Père, vers mon Dieu,
kwa Mungu wangu na Mungu wenu.
mais va vers mes frères
Lakini enda kwa wandugu zangu
et dis-leur.
na uambie.
Est-ce que ça, c'est une parole précieuse.
Hiyo ni neno la damani, hii neno la utukufu.
Jésus, premier-né,
Yesu mzaliwa wa kwanza, nasi wazaliwa wa kwanza.
lui, le Fils,
Yeye mwana wa Mungu, nasi wavulana na wasichana wa Mungu
par lui
waliotoshwa naye, wakatoshwa katika ufalme wa shetani na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa upendo wake.
de Dieu, c'est grand, c'est glorieux,
Ni kubwa, ni utukufu, ni cha utukufu. Hiyo ni uhakika wa kiungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Loué soit le nom du Seigneur.
Jina la Bwana lisifiwe.
Bien-aimés, notre Dieu
Wapenzi, tushukuru Mungu wetu kwa ajili ya hiyo,
et pour cela,
na kwa ajili ya hiyo tunasimama. Amina.
Père céleste,
Baba uliye mbinguni,
tu sondes
unachunguza mioyo yote
et tu nous examines pour savoir
na unatupima ili
ce que nous pensons.
ujue yale tunayowaza.
C'est aussi
Wazo yetu pia yote yako mbele yako.
Dieu fidèle, nous ne pouvons pas nous aider nous-mêmes.
Mungu mwaminifu, hatuwezi kusaidia sisi wenyewe.
Personne ne peut se sauver.
Hakuna mtu anayeweza kujiokoa, hakuna mtu anayeweza kujikomboa, hakuna mtu anayeweza kujifungua, kujiweka huru. Bwana, ndiyo maana tunakuja kwako, kwa maana ulishakafanya mambo hayo yote.
Parce que tu as fait tout cela. Sauvé, as délivré, as délivré, tu
Uliokoa, ulifungua, uliweka huru, ulikomboa, ulituita kwa majina zetu.
nous as appelés. Sommes à toi.
Sisi ni wako.
Tu nous as vus gisant
Ulituona
dans notre sang alors
tukigagaa katika damu yetu, wakati tulipokuwa pale hatungeweza kujisaidia, lakini uliweza kumwaga damu yako takatifu na ya damani.
sans pouvoir nous aider. Tu es venu dans le domaine des ténèbres,
Ulikuja katika dunia ya giza,
as ouvert une brèche,
ukafungua njia kwenye msalaba, ukafanya njia mpya na hai, ili nuru
as fait et vivant pour que la lumière se lève dans tous ceux dans les ténèbres,
iwake iwakie wale wote walio katika giza, na
que tu es venu
waamini ya kwamba ulikuja kuvunja kazi za shetani na kuweka kujenga kazi ya Mungu.
détruire l'œuvre. Seigneur,
Bwana, tunakushukuru, tunakusifu.
nous te louons. C'est toi qui as fait cela. Loué.
Ni wewe ndiye uliyefanya mambo haya, jina lako liweze kusifiwa
Donne-nous maintenant la foi
na kutukuzwa. Basi tupatie imani iliyo hai ili ionekane katikati ya taifa lako
qu'il soit manifesté ton peuple. Nous sommes avec toi.
ya kwamba wewe uko pamoja nasi na kwamba tuko pamoja na wewe katika ufalme wako,
Que toi et nous, avec toi, nous sommes
na kwamba pamoja na wewe tuko katika ufalme wako. Haleluya!
honneur,
Heshima, heshima, utukufu, maabudu iwe kwa jina lako la ajabu la utukufu la Yesu.
Glorieux nom de Jésus.
Jina tukufu la Yesu.
Croyez-vous tous
Mnaamini nyote ya kwamba Bwana amekwisha kufanya hivyo kwenye msalaba wa Golgotha?
déjà fait Amen.
Amina.
Alléluia.
Haleluya.
Croyez-vous
Mnaamini ya kwamba Mungu anakuwa macho juu ya maneno yake ili aweze kufanya yale aliyotimiza kuifanya kuifanya kuwa uhakika katika kanisa lake, aweze kufanya katika kanisa lake yale aliyofanya geuka kuwa uhakika katika kanisa lake.
veille sur cette ce qu'il a
Amina, haleluya. Utukufu na heshima iwe kwa Mungu wetu.
à notre Dieu, Que même le dernier soit saisi
Na pia hata wa mwisho ashikwe kwa upendo wa Mungu, ashikwe na neema ya Mungu.
par la grâce. Alléluia.
Haleluya.
Gloire à Dieu.
Utukufu kwa Mungu.
Seigneur, que l'heure de la foi soit arrivée.
Bwana, Acha saa ya imani iweze kufika, na pamoja nayo
Temps de la visitation
wakati wa kutembelewa kwa kiungu kwa neema na utimilifu wa ahadi zote
et de la réalisation toutes les promesses au milieu de ton
katikati ya taifa lako.
Que ta victoire soit
Acha ushindi wako iweze kuonekana kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako la ajabu na la utukufu
à la louange la gloire de ton nom qui est au-dessus de
lililo juu ya majina zote.
Et au nom du Seigneur Jésus,
Na katika jina la Bwana Yesu Kristo tukubali ushindi wa Mungu
acceptons la victoire comme une réalité
kama vile uhakika wa kiungu kwa ajili ya maisha yetu ya imani.
pour notre Maintenant, ce soir, ici, et nous te remercions.
Bwana, uweze kuwa hapa jioni hii, na tunakushukuru kwa maana unaionyesha.
Alléluia.
Haleluya,
Alléluia.
haleluya,
Alléluia.
haleluya.
Seigneur, nous te remercions.
Bwana, tunakushukuru,
Nous te louons.
tunakusifu,
Nous t'adorons.
tunakuabudu.
L'enfer n'a pas pu te lier,
Kuzimu haikukuweza kufunga, shetani haukuzuia, na kifo
ne et la mort ne t'a pas emporté dans la corruption.
haikukuchukua katika uharibifu.
Tu nous as montré
Bwana, ulituonyesha njia ya uzima, ya wokovu
le chemin de la du salut et de la grâce.
na ya neema.
Nous te remercions, je te remercie pour ce
Tunakushukuru, nakushukuru kwa ajili ya hiyo.
qui nous a sortis de l'emprise des ténèbres, de la puissance
Ulitutoa katika uwezo wa giza, kutoka uwezo wa giza, katika ulimwengu wa giza, ili utuingize katika ufalme wa Mungu, katika ufalme wa upendo.
dans le royaume. Nous t'en remercions et l'acceptons comme une réalité
Tunakushukuru kwa ajili ya hiyo na kuikubali kama vile uhakika wa kiungu.
divine. Fidèle Seigneur,
Bwana mwaminifu, tuhurumie
dans la mesure où nous pouvons croire
katika kiwango ambayo tunaweza kuamini ya kwamba tutakuwa pamoja na wewe katika karamu ya harusi,
plutôt que de te voir te manifester dès maintenant parmi ton peuple
pia uweze kujionyesha katikati ya taifa lako kama vile yule aliyefufuka.
Sauveur, nous reconnaissons
Mwokozi, tunakubali kukosa imani kwetu, na tunakuomba utuweke nguvu
dans cette foi, augmente
katika imani, uiongeze na ujifunue katikati ya taifa lako kwa ajili ya sifa na utukufu wa neema yako
de tes douleurs.
na kwa ajili ya maumivu yako.
Ô agneau de Dieu,
Iwe matokeo ya maumivu yako. Oh, mwana kondoo wa Mungu, tunakushukuru na tunakuabudu. Haleluya, Haleluya.
Louange et honneur,
Sifa, heshima, utukufu na mabudu.
et Alléluia.
Haleluya.
Gloire à Dieu.
Utukufu iwe kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
Gloire à Dieu.